Audio Jungle.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa FreeCiti TV Online? Naam, karibu kwa mara ya kwanza katika kipindi kipya kabisa ndani ya channel yetu pendwa ya FreeCiti TV. Kipindi chenyewe kinaitwa Maisha na Ubunifu. Naam, ni Maisha na Ubunifu. Katika Maisha na Ubunifu tunaenda kuangazia mambo mbalimbali yanayohusu maisha na ubunifu unaotokea katika maisha yetu ya kila siku na vitu mbalimbali vinavyotokea katika maisha yetu. Mimi ni Mwita Ali, bila kusahau nyuma ya kamera yupo Mgaya the Giant, na leo niko maeneo ya Mafisa hapa mjini Morogoro. Fuata nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kuweza kupata mambo mengi mazuri yataweza kuvutia wewe na kukufunua ufahamu wako. Karibu sana. Naam, niko na kaka yangu hapa. Naona kuna mashine hapa anaitumia, sijui inafanya kazi gani, hata tujuza mwenyewe. Huu ndio ubunifu ambao tunaongelea kila siku. Kaka, habari za saizi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jaua.
Jaua. Hiki kitu unafanya ni au unafanya kitu gani hapa? Naona unazungusha zungusha tu hatuelewi na watazamaji kule waelewe unafanya kitu gani hapa.
Huu mwanzo wa jiko la moto koka la mkaa.
Moto koka la mkaa. Kwa hiyo hiki kifaa hiki kidude hiki unachotengeneza hapa kinaitwaje?
Hiki kigae.
Kigae. Na ni malighafi gani au ni vitu gani unavyotumia kutengeneza kigae hiki?
Udongo wa mfinyanzi.
Udongo wa mfinyanzi. Na labda hii mashine unayotumia hapa inaitwaje hii?
Inaitwa hapa ni mashine ya kuinulia vigae.
Mashine ya kuinulia vigae. Na labda kwa siku unaweza kutengeneza vigae vingapi vya majiko?
Vinategemea na jinsi material unavyowakuta kwa bosi. Yeah.
Kwa hiyo hebu kwa kukadiria tunaweza kutuambia unaweza kutengeneza vigae vingapi?
Lakini 50,
Vigae 50 kwa siku. Na siku labda ukiwa hujisikii vizuri, yani umetengeneza vigae vichache vingapi?
25, 30 na kazi zingine nikaendelea kufanya ndio hapa na pale.
25 na 30. Na hii umesema kinaitwa kigae cha jiko. Na tunaona kwamba hii inakuwa na imetobolewa tobolewa na vitobo na mashimo hivi. Na hii hiki naona kama bado kijatobolewa. Unafanyaje ili uweze kutoboa?
Huwa na mashine yake ipo.
Ya kutobolea.
Naam. Yeah.
Bana mtazamaji wetu, kama unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea hapa. Na hii ilikuwa ni mashine ya kutengeneza vigae vya majiko. Kwa wale wenzetu wanaotumia majiko ya mkaa watakuwa wanavifahamu hivi vigae, mara nyingi tunavitumia katika majumba yetu. Na naona hapa kuna mashine nyingine, ili sijui mashine inafanya shughuli gani. Ngoja nimuulize hapa kaka aniambie vizuri ni mashine ya kazi gani. Kwa nani?
Majina yangu naitwa Abubakar Asmani Shairi.
Abubakar Asumani Shairi. Wewe hapo unajishughulisha na nini hapa?
Kazi yangu ndo kama hivi, kutengeneza majiko na kuweka imara zaidi kwa jiko hizi. Kishajigonga wewe bwana mkubwa, mimi nakuwa nazipitisha mashine kwa ile kutoa mistari kuweka uimara zaidi hii bati.
Na hii mashine inaitwaje?
Hii ni glove machine.
Glove machine. Na labda hii mashine mlitengeza wenyewe au kuna sehemu mliagiza?
Hii inanunuliwa
Inanunuliwa. Kuna sehemu inaagiza. Inatoka nje ya nchi au ni hapa hapa Tanzania?
hapa hapa Tanzania.
Kwa hiyo unataka kuniambia kifaa mashine kama hii nzuri kabisa hapa inayofanya kazi yake kwa weledi wa asilimia mia ngapi? Unasema asilimia 98. Inatengenezwa hapa hapa Tanzania na Watanzania wenzetu.
Kabisa kabisa.
Na labda kwa siku unaweza ukatengeneza majiko mangapi kwa kutumia mashine hii?
Hata 100 siku,
100 kwa siku. Na siku labda ukitengeneza majiko kidogo sana unatengeneza majiko mangapi?
50
50. Yaani hapo siku hiyo hujisikii kabisa vizuri.
kufanya kazi majiko 50 hadi 30.
Hadi 30. Na mtazamaji wa FreeCiti TV na kipindi chako pendwa kabisa cha Maisha na Ubunifu, kuna mashine nyingine hapa katika kijiwe cha watafutaji kempu. Wataenda kutuambia mashine hii inafanya kazi gani. Kaka, unaweza kutuambia mashine hii inafanya kazi gani?
Mashine kugeuza miguu ya jiko.
Geuza miguu ya jiko, ukiwa unamaanisha nini?
Kama jiko likiwa likitoka kwenye mashine kubwa pale, kuna vitu ambavyo tunasema mamiguu ya jiko. Ndio hii mashine kazi yake kupinda.
Ndio kazi yake hii. Na hii mashine labda imetengenezwa na nyinyi hapa au mmeitoa sehemu nyingine?
Tumenunua
Hapa hapa Tanzania au imetoka nje?
hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania. Na inafanya kazi vizuri kabisa.
Haina shida.
Na mtazamaji, hii ni mashine inayotumika kwa ajili ya kukunja miguu ya majiko haya ya mkaa, na inafanya kazi ipasavyo kabisa, na miguu yake inakunjwa vizuri na bila kuwa na shida kabisa. Asante mtazamaji wetu, bado hatujamaliza, tuna shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kijiji cha watafutaji camp, na tunaona kaka hapa anafanya kazi ya kugonga gonga vyuma. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Juma.
Yusuf Juma, wewe hapo unafanya shughuli gani?
Hapa nikaanza kukunja mafiga pembeni ya jiko. Yaani jiko kama unaona kishatoka namna hiyo, kwa unapata vichuma vyake hivyo kushia sufuria kwa juu yake.
Kwa hiyo kazi yako ni kutengeneza tunaita masikio ya kwenye mafiga au masikio ya kwenye majiko hiyo. Na kwa siku unaweza kutengeneza mafiga mangapi?
Inategemea na yani inategemea na nondo zenyewe zinazoletwa. Unaweza kuja hata pea 100 hata 50, inategemea tu na mafiga yenyewe jinsi yalivyo.
Na pea zote hizo 50 zikaisha.
Na zikaisha kwa siku moja tu.
Na labda kwa siku ukiwa hujisikii vizuri, yani una hamu na kazi kama Waswahili wanavyosema wenyewe, unaweza kutengeneza mafiga mangapi?
Hata pea 20 unapata.
Pea 20. Na shukrani sana. Utakie kazi njema.
Nashukuru.
Naam, tuone jinsi gani matundu ya kwenye vigae hivi vya majiko yanavyotengenezwa na mtaalamu hapa. Kaka, tuoneshe jinsi gani matundu ya majiko haya yanavyotengenezwa.
Matundu huwa tunatoboa na hiki kifimbo kinaitwa kipuapwi. Ndio jina lake hiki cha kutobolea.
Mtazamaji aweza kujua hajui namna gani kifaa hicho kinavyofanya kazi. Hebu tuoneshe vizuri ili na mtazamaji naye aweze kuona vizuri. Hivyo ndivyo namna ambavyo matundu haya katika vigae hivi yanavyotengenezwa, au namna ambavyo matundu haya katika vigae hivi vya majiko yanavyotengenezwa. Tunataka tujua jiko kigae hiki kinaweza kukaa kwa muda gani hadi kikaweza kukauka kabisa na kukawa tayari kwa ajili ya matumizi.
Hiki kishatobolewa na hii panchi huwa kinakaa ndani kwenye ubaridi wa kimvuli wa ndani kama chumbani au bomani, lakini boma kama uko bomani uhakikishe boma lisivuje. Kwa hiyo kigae kinaweza kukaa siku 3, baadaye huwa tunakianika kinamna fulani, baadaye tunakichoma, tunakifunga kwenye mabodi ya majiko, kinafikia watumiaji.
Kwa hiyo hiki kigae kianikwe kwenye jua kama wengine tulivyozoea.
Hapana, sio matofali, hiki kinakaa kwenye unyevu unyevu wa umande wa kimvuli.
Na labda kikianikwa kwenye jua itatokea jambo gani kianikwa kwenye jua?
Kinaruka kupasuka.
Na umesema kikisha kauka mnakichoma. Mnakichoma.
Baada ya kuchoma ndo tunafunga kwenye mabodi ya majiko kama hili.
Mtazamaji, baada ya kigae hichi kukauka kabisa na kuweza kuchomwa na kikawa imara kabisa, kinawekwa katika bodi kama hili, wenyewe ita bodi la jiko. Na hili ni jiko ambalo limeshatengenezwa tayari vizuri, lakini bado halijawekewa kigae hiki kwa ajili ya kuweza kushikisha mkaa ndani ya jiko hili. Na umesema kwamba hili ukishachoma ndio unaweka humu, na ukishaliweka humu inakuwa tayari kwa kupikia.
Tayari ndio tayari linakuwa linawekwa masikio ambayo fundi yupo wa kukunja, ndio inafikia watumiaji.
Shukrani sana mtazamaji wa Freeciti TV na mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Maisha na Ubunifu. Hili ni jiko ambalo kwa upande wangu nasema limekamilika, lakini wataalamu wenyewe wanasema kwamba bado halijakamilika, bado kuna vitu vinatakiwa viwekwe hapa. Kwa nini tunasema hili jiko bado halijakamilika?
Ile jiko hapa ni bado mpaka tulifutefute, kuna dongo pemba liko humu. Tunapaka dongo pemba vitu kama masikio, hapo itakuwa imekamilika tayari.
Na kwa hiyo hapa paka dongo pemba, ukisema dongo pemba unamaanisha nini?
Kuna udongo ule kutafuna watu, ule udongo kutafuna watu ule.
Ni ule udongo unaotengeneza pemba zile za kutafuna watu.
Ule udongo tukipata ule pale udongo tukishaweka humo, tukishaipaka namna hii ndio inakuwa limekamilika jiko.
Na kwa nini labda tunapaka udongo wa pemba katika jiko hili?
Yaani na ndio kidogo jiko linakuwa linapendeza, yani linavutia.
Kwa hiyo kama umepitia nakshi nakshi hivi.
Inavutia.
Sawa sawa. Hebu tuonyeshe namna gani mnaweka nini hizi tunasema nini?
Hapo ndio tunataka nilifute
Alifute fute kwanza. Naam, wanasema kila kazi na mtaalamu wake. Huyu ni mtaalamu wa kazi hii ya kutengeneza majiko ambayo tunatumia katika maisha yetu ya kila siku, na ni jiko la mkaa hili ambao ukiona hivi jiko limekamilika, lakini kuna mambo baadhi inabidi wafanywe hapa ili liweze kusema lisemekane kwamba limekamilika na linaweza kwenda sokoni vizuri kabisa nikapata mteja vizuri kabisa. Hapa sasa tunataka kufanyeje?
kidogo pemba la pembeni la kuzungushia namna hii.
Kwa hiyo dongo pembe tunapaka pembeni humu. Na humu ndani hatupaki?
Humu ndani hatupaki.
Hatupaki. Hebu paka tuone unavyopaka dongo pemba hilo. Zilizobaki hapa ni kazi gani?
Kama kuweka mafiga hata pembeni hapo.
Mtazamaji, dongo pemba lishapakwa katika jiko hili na jiko of course, na jiko kiukweli linavutia, limeanza kuvutia kweli kweli na linaelekea katika hatua za mwisho za kwenda katika soko. Hebu tuweke mafiga hayo.
Kwa hiyo hapa jiko limekamilika kwa
Hapa jiko limekamilika tayari. Hapa kwenda sokoni nachukua hela yako narudi.
Na labda kwa jiko kama hili moja mnaweza kuuza kwa shilingi ngapi?
Hili ni 15,000.
15,000. Na labda wateja wenu wengi wanapatikana maeneo gani hapa Morogoro?
Ah, Morogoro unatakiwa utembee kweli yani. Jiko 15,000. Haya wewe mara mbili yani.
Kwa hiyo wateja wenu wakubwa wa majiko wako sehemu gani?
Ah, bwana kokote kambi mjomba wangu.
Kote kambi. Kama mnavyojiita wenyewe watafutaji camp.
Taji bwana mjomba.
Majiko haya ya kukaa mkaa, kuna majiko ya tofauti tofauti. Kuna majiko ya chini, kuna majiko kama yale ya awali tulionyesha 15,000, tuna majiko ya 3,500, 5,000, tuna majiko hadi 2,500. Lakini sasa kwa sasa hivi kutokana na material jinsi yalivyopanda, kwa bei ya 15,000 ile ni sawa.
Na labda kipi ambacho ni tofauti na majiko mengine hadi jiko hilo mnaweza kuuza kwa shilingi 15,000?
Ugumu wa material hususani labda udongo unatoka Melela Mangae huko hadi ufike hapa unachukulia takribani mzunguko wa kipesa nyingi kidogo. Uje uhangaike na material ya bati.
Naam, Waswahili wanasema kuwa hakuna sentensi ndefu isiyokuwa na nukta na mwisho wa reli ni Kigoma. Hadi kufikia hapo sina la ziada kutoka katika kipindi cha Maisha na Ubunifu. Tukielewa kuwa maisha siku zote yanaendana na ubunifu wetu na tusaidia sisi tuweze kufanya mambo vizuri. Hii ni mashine hapa ambayo inafanya kazi kwa usanifu na ubunifu mzuri kabisa, na tukijivunia kuwa kwamba mashine hii ni ya Watanzania sisi wenyewe ambao tumeitengeneza na inafanya kazi hapa Tanzania na inanufaisha Watanzania. Mimi ni Mwita Ali niliokuletea kipindi hiki cha Maisha na Ubunifu, ila bila kusahau nyuma ya kamera wazungu wenyewe wanasema kusema behind the camera ni Mgaya the Giant, mtu makini kabisa. Shukrani sana, usisahau subscribe, kulike na comment na kushare katika channel yako pendwa kabisa ya Freeciti TV. Karibu tena katika kipindi hiki kijacho, tutakuwa pamoja.